Kutokana na kile ambacho alikiongea msanii Diamond Platnumz siku ya jana kuhusiana na mahusiano yake na bimdada Tanasha Donna, huku tukiamini kabisa kwamba wawili hao wameweza kuachana ama Diamond Platnumz ameweza kuacha, kwa sababu maneno ambayo yanazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii inaonyesha wazi kwamba Tanasha Donna inaonekana ndo amemwacha Diamond Platnumz, lakini Diamond anaonekana kabisa kwamba hajawaza kwa kile ambacho kina trend. Na upande wa Diamond jana aliweza kufunguka baadhi ya vitu na akionyesha kabisa kwamba hawazi kabisa kwamba Tanasha Donna amemwacha na vitu kama hivyo, na watu wengi wakiwa na maswali mengi kwamba kwa nini Tanasha Donna amekuwa akifanya hivyo, kwamba unajua Tanasha Donna baada ya kuondoka Tanzania kwenda Kenya amekuwa akiandika caption mbalimbali huku kama ni mtu ambaye anajutia kuingia kwenye mahusiano na Diamond, lakini watu wengi walikuwa wakimshauri Tanasha Donna kwamba kipindi ambapo alikuwa akianza mapenzi na Diamond kwamba Diamond asimwamini sana, yani kama anafanya maisha basi ajue muda wote na wakati wote kikiwaka tu basi kila mtu atakuwa amechukua za kwake. Lakini pia tunaona namna ambavyo wambea wa Instagram wanazidi kumtetea Diamond Platnumz. Unajua Tanasha Donna amekuwa ni mtu ambaye hatetewi kabisa, yani hakuna mtu ambaye anamsupport Tanasha Donna kwa sababu hata wale kina Juma Lokole, kina Aristote wote wanamtetea Diamond Platnumz, na watu wengi wameshangazwa kwa jinsi ambavyo Tanasha Donna amekuwa akizungumziwa vibaya kwenye mitandao ya kijamii, na hivyo wanaweza kumtia stress na vitu kama hivyo. Lakini Diamond jana aliweza kusema kwamba hivi wao walipompenda Diamond walijua kabisa kwamba huyu mtu ni hatari, kwamba muda wote na wakati wote kinawaka, na yeye aliweza kumwamini. Yaani ni dongo ambalo Diamond alikuwa amemtupia Tanasha Donna kwamba kipindi ambapo walikuwa wakiingia kwenye mahusiano alijua kabisa wazi kwamba Diamond sio mtu wa kuchukuliwa poa, kwamba ametembea na watu wengi, ameachana na watu wengi, lakini pia Diamond kuzinguana yeye kwake sio jambo kubwa sana. Tumeona hili kwa bimdada Zari the Boss Lady alivyoachana naye Diamond. Diamond kabla hajaachana naye kwanza alikuwa akiongea maneno mengi kwamba mimi nikiachana na Zari nitapiga magoti hapa tadi South Africa, vitu kama hivyo, lakini baadaye alipokuja kuachana naye hakuonekana kabisa kumbembeleza Zari the Boss Lady. Lakini sasa hivi Tanasha Donna pia alikuwa akiongea Diamond kwamba Tanasha Donna ampenda sana na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi kitu ambacho kinaendelea hata Tanasha Donna mwenyewe aamini ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, amekuwa akizungumziwa vibaya. Lakini Tanasha Donna jana aliposti picha akiwa studio na comment moja ambayo aliweza kuijibu ya shabiki yake. Shabiki alicomment akasema kwamba usije kaandika nyimbo ya kumdisi Diamond, lakini Tanasha Donna akaweza kumjibu shabiki yule akasema kwamba siwezi kufanya hivyo. Lakini ukiachana hilo tu, Tanasha Donna akaamua kuonyesha kabisa kwamba kweli yuko serious kwa kile ambacho amekishikilia kwamba Diamond Platnumz na yeye wameachana kabisa na haitokuja kurudia tena, kwamba Tanasha Donna kurudiana na Diamond Platnumz. Na huku akaweza kwenda kwenye peji ya mtoto yule ambaye wamezaa wote Naseeb Junior, akaenda kubadilisha kwamba yale maelezo ya kuonyesha kwamba ni mtoto wa Tanasha Donna na Diamond Platnumz, lakini sasa hivi ameandika ni mtoto wa Tanasha Donna tu. Yani inaonyesha kabisa kwamba yuko serious kiasi gani, yani ametumia zile zile njia ambazo ameweza kutumia bimdada Zari the Boss Lady. Zari pia aliweza kuandika hivyo hivyo. Hadi sasa hivi ukienda kwenye peji za watoto wa Zari na Diamond Platnumz, yani Tiffah na Nillan, utaenda kukuta hivyo hivyo kwamba watoto wa Zari peke yake, yani ile neno la Diamond Platnumz sijui ndo baba yao sijui nini hakuna kabisa. Na kwa upande wa Tanasha Donna pia ameweza kufanya hivyo hivyo, lakini kwa bimdada Zari the Boss Lady aliweza hadi kubadilisha uraia wa watoto wale, yani sasa hivi sio wa Tanzania kabisa, yani sasa hizi ni watoto wale ni wa South Africa. So ni kitu ambacho sasa hivi kinazidi kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Wambea wamezidi kumshushua bimdada Tanasha Donna, lakini pia Tanasha Donna ameonekana ni mtu ambaye tayari amepanic, lakini Diamond yeye kabisa kwamba hawazi kile ambacho kinazidi kutrend, na hivyo watu wanaamini kabisa kwamba Diamond hata kama ameachwa basi yeye aumii kabisa. Yani sasa hivi yote ambaye atajichanganya kwa Diamond Platnumz basi ajue kabisa anaenda kuumia, kwa sababu Diamond sasa hivi aumii kabisa, yani hata mzingue vipi yeye anaachana na wewe, maisha mengine yanaendelea. Na of course sasa hivi Zari alishindwa mwenyewe kuishi na Diamond, lakini pia Tanasha Donna pia ameshindwa mwenyewe kuishi na Diamond. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba sasa hivi Diamond Platnumz akikuchoka tu anakufanyia visa na mwenyewe tu utachukua vilago vyako na utarudi na utaanza kuongea kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diamond hivi na vitu kama hivyo. Lakini ndio kwamba Tanasha alivyoondoka aliweza kumwacha yule mtoto, yani Naseeb Junior, kwa bibi yake ambaye ni Mama Dangote, na wiki kadhaa ambazo zimepita Mama Dangote amekuwa akimpost sana mtoto huyo.
Kuandika ujumbe tofauti tofauti kuhusiana na mtoto huyo, na tukaamini kabisa kwamba kweli itakuwa Tanasha Donna ameweza kumsusa mtoto huyo, na tunaamini kabisa kwamba sasa hivi bimdada Tanasha Donna hatakuwa akiwaza tena kuhusiana na mtoto wake, atawaachia familia ya Diamond wamlee, alafu baadaye atakuja kumfuata. So ni vitu ambavyo sasa hivi vimezidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii na kila mtu amekuwa akimzungumzia Tanasha Donna. Nimeona hadi post ya Mange pia amemzungumzia Tanasha Donna kwamba ni mtu ambaye alivamia kambi, kwamba anajua kabisa kwamba Diamond sio mtu ambaye kwenye mapenzi anakuwa na mtu kwa muda mrefu na vitu kama hivyo. Tumeona watu wengi wamewazingua. Watu wengi wamezidi kumwambia Tanasha Donna kwamba ameingia sehemu ambayo halikuwa haifahamu, na of course alijisahau kabisa. Unajua familia ya Diamond sasa hivi imekuwa ni familia fulani hivi inamsikiliza Diamond sana, kwamba Diamond akifanya hivi basi wote watafanya. Kitu kikubwa kwamba familia ile bwana, ukiwa karibu nayo utaishi nao vizuri, lakini ukiondoka tu ndo utaona jinsi ambavyo wanakufanyia. Unaona kabisa kwamba kumbe ni watu wenyewe wako hivi na vitu kama hivyo. Na kitu ambacho sasa hivi kinaendelea kwa Tanasha Donna, haamini kabisa kwamba ile familia ambayo alikuwa akiishi nayo vizuri, wakimsifia, unajua hata interview za Juma Lokole na Harry Story sasa hivi ukiziangalia wanakuwa wakimponda sana Tanasha Donna. Kwa upande wa Tanasha Donna hatuamini kabisa kwa hiki ambacho kinazidi kutrend, kwa sababu akina Juma Lokole walikuwa wanamtetea sana Tanasha Donna na vitu kama hivyo, na wakimwambia, wakimsifia sana, wewe ni mwanamke mzuri na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi ameachana naye tu Diamond Platnumz, basi mambo yote yameisha. Yani zile sifa zote za kumsifia zote zimeisha. Ni watu ambao wanaenda na upepo wa Diamond Platnumz, yani kwamba Diamond akiamua kufanya hivi na wanaamia hivyo hivyo, na akigairi nao pia wanagairi. So hizo ndo story ambazo zimezidi kutrend. Kwa upande wako utaniachia comment kwenye comment section, niambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata update zetu pindi ambapo tutakuwa tumekuletea story nyingine na zaidi na zaidi. Lakini pia endelea kutufollow kule Instagram, tutumie jina moja tu la Shingo TV.